Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Na kama ilivyoada yetu, leo tunakuletea utabiri wa nyota yako katika siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, siku hii italeta msisimko mpya na hamasa ya kuanza tena mambo yako kwa nguvu kubwa. Katika upande wa kazi na biashara, unayo nafasi ya kujipambanua. Fikiria njia ya kipekee ya kutatua tatizo kazini kwako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mapenzi yako yanaweza kupata mwangaza mpya leo. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, fursa ndogo za kipato zinaweza kukuletea mafanikio ya muda mrefu. Tukitazama kwenye upande wa afya, hebu punguza kasi kidogo, mwili wako unahitaji kupumzika baada ya shughuli nyingi za muda mrefu. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi nyekundu. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni uvumba. Manukato yanayofaa kutumia siku ya leo ni manukato aina ya jasmine. Saa nzuri kwako au muda mzuri kwako ni saa 4 kamili asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo ni siku ya kuwa imara na kutunza kile ulichonacho. Hebu epuka mihemko. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, uvumilivu wako kazini utaonekana na wala usikubali kukatishwa tamaa. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, hisia zako ni za kina na za ndani zaidi. Hebu zionyeshe kwa vitendo sasa. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, bajeti yako inahitaji marekebisho. Punguza matumizi ya kifahari yasiyo na lazima. Tukitazama kwenye upande wa afya, tunakushauri katika siku ya leo ya Jumatano kunywa juisi inayotokana na mua. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani kibichi. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni ubani jawi. Manukato unayofaa kutumia ni manukato yenye ladha ya vanila. Saa nzuri kwako katika siku ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, mawasiliano yako leo yana mushkeli katika kushawishi. Unapaswa kutumia busara na uwe mtulivu kwenye kuongea. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, habari njema inaweza kutokea kazini kwako au kwenye biashara yako. Jiweke karibu na watu wanaokuzunguka. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mawasiliano ya kirafiki yanazaa mapenzi ya kweli leo. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, hebu epuka mikopo isiyo na ulazima na subiri muda sahihi. Hii mikopo inaweza kukuingiza matatizoni. Tukitazama kwenye upande wa afya, jitahidi kulala mapema. Akili yako inahitaji mapumziko ya muda mrefu. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni miski ya unga. Manukato ni lavenda. Muda mzuri kwako au saa nzuri kwako ni saa 5 kamili asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mizani pamoja na nyota ya ndoo. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, hii ni siku ya kujiweka karibu na familia yako, huku ukiwaonyesha hisia zako za ndani kabisa, kwa maana upendo. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, jitihada zako za nyuma zinaanza kuzaa matunda. Endelea na msimamo wako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mapenzi ya dhati yapo kwenye upande wako leo. Jiachie unavyotaka. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, angalia matumizi ya nyumbani. Kuna mianya midogo midogo ya kupotea kwa pesa. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi nyeupe, mafusho ni ubani maka, manukato unayofaa kutumia ni rosemary.
Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 7 kamili mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, ujasiri unahitajika. Watu wanakutegemea kwa uongozi na mwongozo wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, jitokeze utoe maoni yako, uongozi wako au ushauri wako unahitajika kwa kiwango kikubwa. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mapenzi yako ni shwari na ipe nafasi ya kuonyesha upendo wa dhati. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, uamuzi wa kifedha ulioufanya awali unaanza kukuletea faida. Kuwa makini. Tukitazama kwenye upande wa afya, fanya mazoezi ya kuongeza nguvu kama mazoezi ya viungo au kukimbia mbio fupi fupi. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi ya dhahabu. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni udi wa aina yoyote. Manukato yanayofaa kutumia ni miski. Saa nzuri kwako katika siku ya leo au muda mzuri ni saa 6 kamili mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, leo ni siku ya kuongeza umakini na kupanga upya mipango yako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, fursa ya kurekebisha makosa itajitokeza. Usikubali fursa hiyo ipotee. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, epuka kulalamika kupita kiasi. Onyesha shukrani kwa mpenzi wako. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, tumia busara katika uwekezaji, usikurupuke. Upande wa afya, afya yako iko vizuri, ila zingatia usafi wa mazingira yanayokuzunguka. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi ya zambarau. Mafusho ni majani ya mchaichai. Manukato ni manukato ya rosemary au unaweza kutumia manukato aina ya mint. Saa nzuri kwako au muda mzuri kwako ni saa 3 kamili asubuhi. Na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Mizani yako leo itakuletea maelewano kazini na nyumbani. Mambo ni shwari. Isikilize sana nafsi yako katika kile inachotaka. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, ushirikiano utakuletea mafanikio. Jifunze kutoka kwa wengine wanaokuzunguka. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mahusiano yako yana utulivu. Mpe mwenzi wako kipaumbele. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, kipato chako kimekuwa na upungufu. Hebu jipange upya kifedha. Unaweza kuandaa mfumo mzuri wa kutunza akiba katika kile kikubwa unachokipata ili kikusaidie baadaye. Tukiangalia kwenye upande wa afya, epuka vitu vinavyokuondolea amani. Utulivu wa akili ni muhimu sana kwako. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi ya zambarau. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya ubani mashtaka. Manukato yanayofaa kutumia ni manukato ya rose. Saa nzuri kwako ni saa 10 kamili jioni. Na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, leo unayo nguvu ya kipekee ya kuibua mambo yaliyojificha, ila fanya hivyo kwa busara na hekima. Kwenye upande wa kazi na mahusiano, watu wanaona juhudi zako. Unaweza kupandishwa daraja au kusifiwa sana leo. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mahusiano yako yamekaa vizuri, lakini epuka wivu usio wa lazima. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, fedha za dharura zinaweza kuhitajika. Jiandae mapema kwa kuweka akiba ya baadaye. Tukitazama kwenye upande wa afya, jitunze kimwili na kiakili. Usiruhusu msongo wa mawazo kukushinda. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi nyeusi. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni majani ya hina. Manukato yanayofaa kutumia ni manukato aina ya pasholi na sandal. Saa nzuri kwako katika siku ya leo ni saa 12 kamili jioni. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, leo ni siku ya kusafiri au kujifunza jambo jipya. Akili yako iko wazi na iko tayari kupokea maarifa. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo kuna fursa ya kuwasilisha wazo jipya. Usiogope kuzungumza na watu wako wanaokuzunguka. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mahusiano ya mbali yanaweza kupata mwangaza leo. Kama mwenza wako yuko mbali, basi huenda yu karibu kurejea. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi ya chungwa au wengine wanaita orange. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni miski ya chenga. Manukato ni manukato aina ya zafarani na lemon. Saa nzuri katika siku ya leo au muda mzuri kwako ni saa 11 kamili jioni, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, leo ni siku ya kuwa makini na kutekeleza mipango ya muda mrefu. Usikubali kukata tamaa kirahisi. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, wewe ni mfano wa kuigwa, wengine wanajifunza kutoka kwako. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, mpenzi wako anahitaji usikivu zaidi kuliko vizawadi zawadi. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, hiyo pesa ndogo unayoihifadhi leo itakusaidia sana baadaye. Endelea na tabia hiyo. Tukitazama kwenye upande wa afya, unashauriwa usiache kula vizuri kwa sababu ya kazi nyingi. Zingatia afya kwanza. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi ya kahawia. Mafusho ni majani ya mkaratusi. Manukato ni cinnamon. Saa nzuri au muda mzuri kwako ni saa 1 kamili asubuhi na saa 7 kamili mchana. Nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, ubunifu wako unawashangaza wengi. Leo ni siku nzuri kwako. Kwenye upande wa kazi na mahusiano, wazo lako linaweza kuleta mabadiliko. Zungumza kwa ujasiri huku ukijiamini. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, unaweza kukutana na mtu wa kipekee leo. Fungua moyo wako umweleze linalokusibu. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, epuka kubahatisha. Fedha inahitaji mipango thabiti. Tukitazama kwenye upande wa afya, pumzika, angalia filamu au soma vitabu. Hii itakusaidia kupumzisha na kurefresh akili yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni bluu ya aina yoyote. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni kachiri. Manukato yanayofaa kutumia ni sage. Saa nzuri kwako katika siku ya leo au muda mzuri ni saa 9 kamili jioni, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, hisia zako leo ziko juu na zinasema kweli. Isikilize sauti iliyo ndani yako kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Kwenye upande wa kazi na biashara, ubunifu na huruma yako vinawavutia watu. Kubali kupokea usaidizi kutoka kwa watu wengine. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, ndoto zako za kimapenzi zinaweza kuwa kweli. Endelea kuziamini. Tukitazama kwenye upande wa fedha na kipato, weka akiba hata kama ni kidogo, itahitajika hivi karibuni. Tukitazama kwenye upande wa afya, epuka vichocheo kama sukari kupita kiasi na zingatia kunywa maji mengi na ulaji wa matunda. Katika siku ya leo ya Jumatano, rangi ya bahati ni rangi ya dhahabu. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni ubani jawi. Manukato yanayofaa kutumia ni Lilies of the Valley. Saa nzuri kwako ni saa 12 kamili asubuhi, na nyota za kushirikiana nazo ni nyota ya kaa pamoja na nyota ya nge. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu na masomo yetu mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile, tumefikia ukomo wa makala yetu katika siku ya leo ya Jumatano, siku ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Nikusihi uendelee kutufuatilia. Tukutane tena katika makala zijazo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.